Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Mpenzi mtazamaji wa Aywa TV, Aywa TV ikiwa iko mkoani Tanga, Tanzania, katika sherehe za Almadrasatu Shamsia almaarufu TAMTA Day, na hapa nipo nje ya lango ya Madrasatu Shamsia. Kama unavyoona wafanya biashara wanafanya biashara zao wakiwa wako katika hali nzuri na yenye kupendeza, wanafanya mambo yao kwa ajili ya kuwauzia wageni ambao wamefika katika hadhara hii. Na hapa nipo na mfanya biashara ambaye nitaongea na huyu mwanamama, yeye atajitambulisha jina lake na atatuambia.
Kwa jina naitwa Mishi Mbega, nifanya biashara ya juisi na maji.
Na umenufaika nini na hii sherehe za TAMTA Day wewe kama mfanyabiashara?
Namshukuru Mungu, kipato kinachokiingia ni kikubwa tofauti na hapo mwanzo tunapoenda masokoni, lakini kwa hapa Mungu anasaidia kwa kweli. Biashara zinaenda vizuri, watu ni wakarimu, Mungu anasaidia inshallah.
Umejifunza nini kupitia sherehe za TAMTA Day?
Nimejifunza vingi sana. Umoja ni nguvu kwa kweli.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona kama umechelewa leo wewe kufanya biashara. Nini wewe changamoto yako umepata?
Changamoto gari linaloleta mzigo kama huu wa mahindi limechelewa kidogo, ndo mimi ndo nimechelewa, lakini nashukuru kwa siku ya leo imependeza. Safari hii TAMTA Day imependeza sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Suleiman bin Omar au kwa jina maarufu naitwa Sele Papa.
Sele?
Papa.
Kwa nini Sele Papa?
Nilikuwa zamani nauza papa wa Mombasa kutoka Zanzibar, napokea mizigo ya papa. Kesa baada ya kuona maisha yamekwenda kinyume kidogo, nikaamua nirudi kwenye kazi ya mahindi, na siku kama hizi pia nahudhuria sana kwenye maulidi ya TAMTA Day.
Naam, wewe TAMTA Day sasa inakaribia kuisha, leo ni kilele cha TAMTA Day. Umepata faida gani kupitia TAMTA Day?
Kwa kweli nimenunulia watoto wangu kanzu, nimewanunulia mke wangu, nimenunulia baibui kwa ajili ya shughuli hii ya kuuza mahindi hapa hapa TAMTA Day. Yaani pamependeza sana na biashara inakwenda vizuri, twashukuru alhamdulillah. Na Mungu awalipe malipo mema.
Inakwisha sasa TAMTA Day, wewe unahuzunika kiasi gani?
Nitahuzunika, nitapenda, yani ningependa iendelee na kesho na kesho kutwa kwa jinsi ilivyopendeza. Lakini nashukuru kwamba Mungu awajalie mwakani tena iwe zaidi ya hapa. Na mwaka huu imependeza kupita maelezo.
Unawaambiaje sasa wapenzi watazamaji wa Aywa TV kupitia hii sherehe zetu za TAMTA Day ambazo leo zinakwenda kuwa tamati, kufikia tamati siku ya leo?
Mimi nawaambia wawe na juhudi kutufuatilia katika online ili wafanyabiashara wapate kuhamasika na TAMTA Day pia wazidi kuja kuihamasisha na kuipendezesha wafanyabiashara wajumuike kwenye jambo hili, na sisi pia tupate nguvu kwa ajili ya hii TAMTA Day.
Basi nikushukuru sana na nikutakie biashara njema na nikutakie Idi njema.
Inshallah bikhairi walillahi walhamdu.
Na mpenzi mtazamaji, bado tunaendelea kutafuta maoni ya hapa na pale kwa wafanyabiashara ambao wametujilia hapa katika hizi sherehe za TAMTA Day. Naye mfanyabiashara hapa anayetuuzia kanzu. Sheikh, salamu alaikum.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwa nani Sheikh?
Kwa jina naitwa Twaha Hamisi Mselem,
Unatokea wapi? Hapa hapa Tanga au umetokea mkoani?
natokea Dar es Salaam.
Naam, kwa nini umetokea Dar es Salaam mpaka ukafika katika maeneo ya Tanga?
Tumekuja kwa ajili ya kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia tumekuja kufanya biashara kwa sisi wafanya biashara wauzaji wa kanzu.
Faida yake ni nini?
Faida kwanza tunapata kwanza kukutana na watu aina mbalimbali, kujuana, na la kwanza. La pili, kwa sisi ambao tusiokuwa na uwezo, basi kama ndio hija yetu ndogo kwa upande wa watu wengine, tunakutana kwa kila mwaka mara moja hapa, basi inakuwa ni kheri kubwa sana. Na wafanya biashara tunakuwa aina mbalimbali, tunauzia vitu aina mbalimbali, mfano kofia, kanzu, kwa bei ambayo alhamdulillah wengi inawasaidia.
Naam, na wewe tangu imeanza TAMTA Day mpaka leo inafikia kilele, faida yake ya biashara umeionaje?
Faida nimeona alhamdulillah tena mzuri sana kwa upande wangu mimi. Sijui labda kwa upande wa wenzangu wengine, lakini kwa mimi alhamdulillah namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, nimepata faida. Naomba Mungu Allah afanye wepesi mwakani tena tukutane tena kama hivi.
TAMTA Day leo inakwisha, wewe unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri sana, naomba wangeboresha angalau hata ingekuwa hata siku 10 15, ili mradi kidogo tuwe tunapata faida haswa kwa sisi wafanya biashara. Maana tunakutana na watu aina mbalimbali, tunafanya biashara alhamdulillah, tunapata faida mzuri alhamdulillah rabbil alamin.
Shukrani sana. Kwa hiyo ingeongezwa mpaka siku 10.
Amin, amin. Hata ikiwa siku 20, yani TAMTA Day, yani Bora ingeendelea maana inakuwa ni nzuri sana tena.
Shukrani, shukrani.
Na niko na bila kusahau niko na MC wangu pale kidogo, mtaalamu auza kofia za mtumba.
Yeye huyu ni mtaalamu ambaye anatokea kule nafikiri jijini Dar es Salaam. Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Hali gani?
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Naam, wewe ni mfanya biashara, umetoka Dar es Salaam mpaka hapa. Nini kilichokufanya wewe ukatoka Dar es Salaam kuja hapa Tanga kwa ajili ya kufanya biashara? Kimekusukuma kitu gani?
Kubwa ni kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuja kwenye kilele hichi. Pia kuna sababu pia kama hizi tulizokuja nazo za kupata riziki. Hilo ni kubwa pia. Na lingine pia kukutana na ndugu na jamaa na walimu wetu waliotulia toka tukiwa wadogo mpaka tulipofikia hapa, tunapata pia faraja kuwaona mpaka sasa hivi.
Biashara yako tangu ulivyoanza mpaka sasa imeleta natija gani kupitia sherehe hizi za TAMTA Day?
Alhamdulillah, namshukuru Allah kutokana na sherehe hizi. Alhamdulillah, riziki imepatikana. Si kidogo wala niseme kwamba kikubwa sana. Hichi kidogo tulichokuwa tunakipata, alhamdulillah, tunashukuru sana.
Sasa mimi naweza kupata kofia?
Kofia unapata saizi zote unazotaka wewe. Na kofia kuanzia mtoto mdogo wa miaka 3, 4, 5.
Tunaweza kuona?
Kofia zipo alhamdulillah. Hii ni ya mtumba kutoka Muscat Oman. Hii mtumba.
Mimi naweza kuvaa hii?
Hii itakuwa kubwa sana kwako. Hii itakuwa kubwa sana kwako. Na imani hii itakaa vizuri. Japo
Mpenzi mtazamaji, mimi nimepata kofia hapa kutoka kwa ndugu yangu huyu mfanyabiashara wa hapa katika sherehe hizi za TAMTA Day. Je, hii mimi naondoka nayo, unasemaje?
mimi sina mashaka na wewe, sina mashaka na wewe kabisa. Hata ukitaka uondoke nayo sasa hivi wewe nenda nayo. Shaka hakuna.
Lakini yuko namuona dadangu hapa anapika chapati kama mnavyoona. Dada, salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Pole na maandalizi ya kuwapikia wageni ambao wamekufikia katika TAMTA Day.
Asante.
Manufaa ambayo unapata kupitia sherehe za TAMTA Day ni manufaa yapi?
Nashukuru tumejitahidi, nashukuru sana. Tunapika, tunawapikia chakula ili kwa ajili yao. Manufaa nashukuru tunapata kidogo kitu. Tunashukuru. Tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu akitujalia mwakani tena tuwaomba ajitokeze.
Na faida gani umepata kupitia hii TAMTA Day ambayo wewe umeona kwamba bila ya hapa pengine unafanya biashara, lakini kwa hizi siku nne ambazo umefanya biashara hapa inakuwaje?
Tumepata faida. Faida zipo nyingi sana, nashukuru.
Mama anajibu kusaidia, lakini yuko busy sana. Kama ulivyosema mpenzi mtazamaji wa Aywa TV, anasema kwamba wanapata faida kubwa sana, lakini hizi zote ni baraka za Shekhe Muhammad Ayub. Mama yangu huyu atazungumza dapo dakika mbili. Mama yangu, hebu tuambie faida gani umepata kupitia hii sherehe ya TAMTA Day?
Mimi nimepata faida kubwa sana ya chakula, mimi mama ntilie. Chakula nimepata faida sana sababu watu wanakuja wengi wa mikoa mingi, miji mingi wanakuja hapa, mpaka nchi za nje wako hapa. Tunashukuru sana kwa Sheikh Ayubu kutufanyia mambo kama haya, kuleta maulidi hapa makubwa katika mkoa wa Tanga.
Shukrani sana. Unawaambiaje sasa wapenzi watazamaji ambao wanakutazama sasa?
Watazamaji, mimi naomba waje katika mkoa wa Tanga nao washughulike kipindi kama hiki cha Maulidi Day mkoa wa Tanga TAMTA.
Wewe unajisikiaje kwamba sherehe za TAMTA Day zinakaribia kuisha, leo ndio siku ya mwisho? Unajisikiaje?
Najisikia vibaya sana sababu nataka nishike hizi hela, bado naendelea kushika hela. Najisikia vibaya sana kuondoka, ni leo ndo mwisho. Sina jinsi, inabidi nishukuru Mungu.
Basi nikutakie sana maandalizi mema ya chakula ambacho unakiandaa kwa ajili ya wageni wetu.
Asante sana, shukrani.
Shukrani sana. Sheikh, salamu alaykum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Kwanza vipi hali yako?
Alhamdulillah, tunashukuru alhamdulillah.
Habari za sherehe za TAMTA Day?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu na sherehe zetu kwa kweli kwa mwaka huu zimefana kwa hali ya juu inshallah.
Vipi tangu mwanzo wa TAMTA Day mpaka leo siku tunahitimisha? Vipi kwa upande wako wa biashara ya vitabu unakwendaje?
Biashara inakwenda vizuri kwa sababu biashara hapa ni kama vile zawadi kwa wanaotoka mikoani na kununua, wakiuziwa kama zawadi ya kwenda kupeleka huko majumbani huko inshallah na kutumia katika madarisi na misikiti.
Faida yake ni nini?
Faida yake ni kuandalia ili iwe ni zawadi na tunu katika vitabu vya Sheikh Muhammad Ayubu.
Na iwe ni fahari kwamba wamekuja kwa hala kwao na wamepata zawadi ya kwenda kutumia makwao.
Kama una kitabu gani ambacho amekitengeneza mwenyewe Sheikh Muhammad Ayubu ili watazamaji wapate kukiona?
Vipo vitabu aina mbalimbali kama vile Hadithi al-Mukhtari amekusanya Sheikh mwenyewe, kuna Hadiyatul Mubtadiin pia amekusanya Sheikh mwenyewe, ili waone vitabu vinapatikana hapa Madrasa Shamsia na kwa bei nafuu na kwa bei ya zawadi.
Wapate kuona watazamaji wa Aywa. Na kuna kitabu kile Ar-Risalatani pia nasikia kakiandaa Sheikh Muhammad Ayubu.
Kuna Risalatani na Tariki, vyote ni vya Sheikh.
Hivi vitabu vina msaada gani kwa jamii?
Hivi vitabu vina msaada kwa sababu ukitaka kuanza Qur'ani mpaka upite njia hii hapa ya Tariqat Taalim. Hapa ndipo utakapata njia na nzuri ya kuweza kusoma Qur'ani na njia nzuri ya kumjua Mwenyezi Mungu, kuanza kusomeshwa jina la Mwenyezi Mungu kupitia Risalatani na kuianza swala kupitia Risalatani.
Na leo TAMTA DAY inakwisha. Wewe unaonaje hili jambo? Wewe kama mfanyabiashara wa vitabu hivi.
Kwanza ninawakaribisha watoto wajumuike kusherehekea ilmu na pia waje kununua vitabu, na pia ni jambo letu sote kwa pamoja, wanafunzi wa Sheikh Muhammad Ayubu, sote tushirikiane kwa pamoja inshallah.
Nikutakia kila la kheri. Na hapa mahali ulipokuwepo ndipo iliposimikwa bendera ya elimu ya kuashiria sherehe. Unajionaje?
Hapa nimekuja kaa kwa maana maalum, kwa kuwa ndio palipokuwa na ufunguzi na hii ni elimu, nikaona niambatishe kufuata mfululizo wa bendera na vitabu. Bendera inaelekeza na vitabu unajifundisha.
Nikushukuru sana.
Ahsantu, ahsantu.
Mpenzi mtazamaji wa Aywa TV, nipo na bodaboda ambao wao wamekuja kwa ajili ya hili lengo la watajitambulisha wao wenyewe na faida walizozipata kupitia kazi yao hii ya bodaboda. Sheikh, umependeza sana. Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Naona umekaa kwa ajili ya kuwasafirisha watu.
Ndio nawapeleka watu mbalimbali kwenda kutalii, hususani wa kule nani beach, Tanga Beach, ambao wametoka kijijini kuja kwenye Maulidi TAMTA Day.
Na faida yake umeipata vipi kupitia hii jambo la TAMTA DAY?
Jambo la TAMTA Day, mimi kiwa kama bodaboda kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata riziki kwa kupitia watu ambao tunawapakia hapa, kuwasafirisha, kuwapeleka beach, kuwapeleka sehemu mbalimbali kutalii.
Wewe ukiwa kama bodaboda. Na leo TAMTA DAY inakwisha, umeionaje hii?
Hii ni furaha kwetu sisi, ni nzuri, iko vizuri.
Leo inakwisha TAMTA DAY. Leo ndio mwisho, leo ndio kilele cha TAMTA DAY. Wewe unajisikiaje? Wewe kama wewe.
Kwa kweli mimi najisikia kwa huzuni, natamani iendelee. Kwa kweli iko vizuri TAMTA Day.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Na kwa majina wewe unaitwa nani?
Naitwa Omari Ismaili Rajabu kutoka Lushoto Mlola.
Asante sana kutoka Mlola.
Asante.
Asante. Huyo ni bodaboda. Na naye kijana pia mwingine, bodaboda mwingine, yeye atatuambia hapa, yuko katikati ya lango hili ambalo la kuingilia hapa Madrasatu Shamsia. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, kwema?
Hali yako?
Salama, namshukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Mustafa.
Mustafa nani?
Mustafa Shafii.
Wewe umekaa hapa kama bodaboda, nini faida yake umepata kupitia sherehe hizi?
Kupitia sherehe hizi, cha kwanza nimepata riziki. Pia namuomba sana, tunamshukuru Mungu kwa sababu inatupatia riziki kama sisi bodaboda.
Leo inakwisha sasa TAMTA DAY. Unaionaje hilo jambo kwamba inaisha leo? Itakuwaje sasa?
Tunamshukuru Mungu kwa sababu imeanza salama na inaisha salama kama hivyo. Namshukuru Mungu.
Unawaambiaje vijana wenzako ambao hawataki kujishughulisha kwa ajili ya kutafuta riziki?
Anawaambia wajitahidi kutafuta riziki kwa sababu riziki anayepanga ni Mungu. Kwa hiyo ukikaa tu ni changamoto.
Shukrani sana. Asante sana. Kijana, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Unatokea wapi wewe?
Singida.
Unatokea Singida kwa ajili ya kuja TAMTA DAY.
Ndio.
Umejifunza nini hapa?
Nimejifunza mengi.
Kama mfano,
Kuna vitoto vidogo tu vinasoma, wamenizidi hata mimi. Mimi mwenyewe mkubwa, lakini wadogo zangu wako wadogo ndo wananizidi mimi umri.
umejisikiaje sasa ulivyoona vitoto vinasoma vidogo, wewe umejisikiaje?
Naenda kupambana.
Unakwenda kupambana. Ehe, na leo mnaweza mkarudi leo au bado mpo?
Narudi leo saa 6 usiku.
Ndio mnasafiri leo baada ya jambo kuisha. Unawaambiaje sasa wapenzi watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi?
Nawaambia watapeleka watoto wao shuleni wakasome dini.
Ndio.
Basi asante sana. Naam, mpenzi mtazamaji, niko hapa na Sheikh ambaye yeye tangu jana tulikuwa tuko naye. Sheikh, salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Mimi sio shekhe bwana, mimi shawishi, shawishi mdogo sana bwana.
Naam, ndio. Basi Aywa TV inahitaji kujua kwa majina unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Hussein Sharif Al-Ahdali, kizazi cha Al-Ahdali. Naam.
Unatokea wapi Sheikh?
Mimi natokea Mwanza.
Mwanza kwa Sheikh Kabeke.
Mdogo wangu yule Sheikh Kabeke, mdogo wangu.
Mashaallah.
Naam, naam.
Naam, umetoka masafa marefu kwa ajili ya kuja kuhudhuria jambo kubwa kama hili. Labda kuna faida gani ambayo umeipata tangu ulipowasili katika mji huu mpaka sasa?
Faida kubwa, faida kubwa inapatikana, kubuli kubwa zinapatikana za watu wakubwa, mambo makubwa, kwa sababu huyu bwana kama katajwa akiwa hai na mpaka anafariki bado anatajwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunavyovipata kupitia kwake, sababu katika Uislamu huu kausimamia na alhamdulillah shule alizozifanya za Kiislamu, ndio maana tunatuona tuko hapa kwa ajili ya mapenzi yake yametuleta sisi hapa ili kuweza kumuhui akiwa amefariki, lakini bado tuko naye hai kwa yale matendo mema aliyoyafanya, anakumbukwa kwa hayo.
Na leo ni siku ya mwisho ya TAMTA Day. Wewe unajihisi nini?
Najihisi furaha sana, kama vile isiishe leo, kama ziongezeke ziwe zaidi na zaidi, kwa sababu napokata nasema kile kinachoitwa kikata utamu, kuagana huwa ni majonzi. Watu hupenda kuwa kama tulivyojumuika hapa, tunapenda tuwe moja kwa moja, lakini ndio hivyo, hatuna budi na lazima tuagane na mambo mengine yaendelee kufanyika.
Basi nikushukuru sana Sheikh, na nikutakia karibu sana Dar es Salaam.
Asante, shukrani mtangazaji. Alhamdulillah, karibu jiji la mawe, karibu na Aywa tunayo kule Mwanza pia.
Asante sana. Shukran sana.
Tunayo Aywa Mwanza, tuko nayo siku ya Idi, tuko nayo na katika majukumu mengine pia tuko nayo Aywa.
Inshallah, shukran. Asante sana.
Shukrani, asante, Allah barik.
Huyo ni alikuwa Sheikh kutoka Mwanza. Yeye amezungumza kwa masikitiko makubwa kwamba siku ya leo ni siku ya mwisho ya kuagana. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, uone kwamba ni kiasi gani hizi hadhara za Madrasati Shamsia zimewakuna watu, zimewaumiza watu kwa kuisha hadhara hizi. Endelea kuwa nasi mpaka mwanzo mpaka mwisho kwenye kipindi hiki ambacho tunakuletea yeye live mubashara hapa hapa katika jiji la Tanga, Tanzania. Na tunaendelea bado mbele kutazama hapa na pale, kutafuta wafanya biashara walivyonufaika, wakina mama wanashughulika kwa ajili ya kutafuta riziki zao ndogo ndogo kwa ajili ya kujikimu kimaisha. Na kama hapo unapowaona wakina mama hapa wanajitafutia maisha yao kupitia fursa hii ya TAMTA Day, na tunaweza kuzungumza naye kidogo akatuambia faida aliyopata kuanzia mwanzo wa hadhara hizi mpaka leo wanakwenda kufikia tamati. Mama, salamu alaikum.
Waalaikum salaam, vipi hali zenu?
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, maendeleo yenu?
Alhamdulillah. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Fatma Hassan.
Fatuma?
Fatma Hassan.
Fatuma Hassan.
Ndio.
Aywa TV inahitaji kujua kwamba TAMTA Day na wewe mfanya biashara ilikuwa na manufaa gani kwako?
Sisi kusema kweli tunashukuru Mungu alhamdulillah, japokuwa Maulidi ni TAMTA ni yetu sote, lakini pia tunashukuru Mungu tunapata riziki na sisi wauzaji wadogo wadogo tuna furaha zaidi alhamdulillah.
Faida yake ni nini ambayo umepata kuanzia mwanzo mpaka leo tunakaribia kuhitimisha sherehe za TAMTA Day?
Ni yani tuseme ni wastani alhamdulillah, tunachokipata siwezi kusema ni shilingi ngapi tunapata ni shilingi ngapi tunapata, lakini tunachopata tunasema alhamdulillah, kwa sababu Mungu tukachatujalia riziki hiyo.
Unawaambiaje sasa wapenzi ambao wanakutazama wewe wa Aywa TV?
Si tu yani nawaambia tu, naombea tu Mungu inshallah, Mungu atujalie tuzidi, atupe nguvu, atupe uzima, tuweze kuiona tena mwaka mwingine unaokuja inshallah, kwa sababu umri leo nipo mzima, kesho nimekufa, hiyo iko kadari ya Mungu.
Lakini leo ndio siku ya mwisho, wenyewe wanasema leo ndio kilele, siku ya zafa 30 min Juni. Wewe kama mfanya biashara, ikishafika ile saa 5:30 saa 6 watu hadhara imekwisha, wewe unajisikiaje?
Najisikia vibaya sana. Astaghfirullah. Najisikia vibaya kwa sababu gani? Ni kama nimewazoea. Yaani wametufurahisha alhamdulillah. Yaani Yaani tunajisikia vibaya kwa ufupi. Sio kutafuta hela tu, tunafurahi, tumeenjoy sana hapa.
Basi nikushukuru mama na nikutakia Idi njema.
Asante. Inshallah na nyie pia.
Asante sana. Huyo alikuwa ni mwanamama mfanya biashara hapa, alikuwa akitueleza yeye, akitueleza namna gani amenufaika na namna gani ambavyo yeye maisha yake ya siku hizi nne kuanzia tarehe 27 mpaka leo tarehe 30, na akasema kwamba anahuzunika sana kwamba kuisha kwa TAMTA Day kwa sababu amewazoea wageni wake kama yeye mwenyeji, na yeye mwenyewe pia amehuzunika kwa kutokuwa kwamba biashara ndio zimekatika kwa siku hizi nne. Mimi ni Omar Ali kutoka hapa hapa Aywa TV.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.